Kwa majina mimi naitwa Mwinyi Soma, ni mzaliwa wa Singida, wilaya ya Manyoni. Kwa sasa nina umri wa miaka 27. Mke wangu amenifanyia kitu kibaya sana cha kudhalilisha sana. Huwezi amini ndugu mtangazaji, na hadi sasa sijui alipoelekea, sijui alipo, sina mawasiliano naye mpaka sasa hivi. Nyumbani kwao hayupo mpaka sasa, simu yake haipatikani. Yani tangu siku alofanya hilo tukio sina information naye yoyote ile. Huwezi amini ndugu mtangazaji. Yani hata nyumbani kwao nimejaribu kutaka kujua labda amefika au la, lakini nimeambiwa kuwa hajafika mpaka sasa hivi. Kwa kweli ni tukio la kusikitisha sana na la kudhalilisha sana. Katika kuuliza uliza nikajua kuwa yule kijana wake kazi ambayo anaifanya kule Dar es Salaam ni kazi ya kuchunga ng'ombe tu katika majumba ya watu wenye pesa zao kidogo walioendelea. Basi nami nikajisogeza sogeza, mwisho wa siku yule kijana naye akawa amenifanyia mpango na mimi nikadondoka mjini Dar es Salaam kutaka kupata hiyo kazi na mimi nifanye. Kweli nikafanya mipango hiyo, nikafika mjini Dar es Salaam vizuri tu, sikupata matatizo yoyote. Na yule kijana ambaye amenifanyia mipango hiyo ili nifike Dar es Salaam akawa amebahatika kweli kunipatia kazi. Nikapata kazi kwenye nyumba hiyo ya mzee tajiri kidogo, na alikuwa na ng'ombe zake sio wengi sana, ila ni wanafaa kuongozwa na mtu. Na kipindi hicho nilifikia Kibamba kabla ya kuhamia hapa Buza nilipo. Pale Kibamba, ndugu mtangazaji, nilifanya kazi ile ya kuchunga ng'ombe kwa muda wa miaka kama mitatu hivi. Baada ya miaka mitatu ile pale kwenye ile nyumba yule mzee, kwa bahati mbaya yule mzee akaja akapoteza maisha. Katika zile shughuli zangu kulikuwa kuna mama anakuja pale na mfanyakazi wake wanakuja kuchukua nyama. Kwa hiyo nilikuwa namfanyia ukarimu sana, akawa ananishukuru hivyo, na kidogo hata akawa ananipa visenti vikawa vinanisaidia saidia. Kwa hiyo akatokea kunizoea sana yule mama. Lakini mara nyingi sana akiwa akija pale kazini kwetu yule mama alikuwa anakuja na msichana wake wa kazi. Kwa wakati mwingine yani akiwa yeye ana shughuli zake nyingine, akawa anamtuma msichana wake wa kazi ili aje amfuatie mboga. Hivyo hivyo ikawa inaendelea, nikawa tumejenga mazoea na yule msichana wa kazi, na huyo ndo ninayezungumza hapa, nasema ni kama msichana wa kazi ndo amekuja kuwa mke wangu, ndo huyo ambaye nataka nimzungumzie kiukweli. Imeendaenda hivyo hivyo, maisha yameendelea, kwa tumezidi kuzoeana zoeana, tukajenga ukaribu zaidi, kwa sababu yule mama wakati mwingine anipigia simu niende nimpelekee nyama nyumbani kwake na nitamkuta mfanyakazi. Kwa hiyo nikienda pale masiala masiala, matani matani nini, namwachia ile mboga, lakini mazoea yakawa yanazidi kujijenga ya ukaribu zaidi. Bosi akamwambia haina shida bwana, wewe nenda tu. Yule mwanamke alipokuja pale pia haikuwa shida, nikaanzisha naye mahusiano, kuishi naye pale katika ile nyumba. Na ila kitu kikubwa ambacho nilikuwa nimemwelekeza kwamba hapa nyumbani tunapoishi nahitaji yani kwamba hadi kwenu kule wawe wanajua, kwa sababu wewe umekuja huku Dar es Salaam umefikia moja kwa moja kwa yule mama na ukaanza kufanya kazi. Kwa hiyo unavyoishi sasa hivi hapa na mimi pia nahitajika nijulikane. Nikaendaenda kweli, yule mwanamke akapiga simu kwao, tukafanya mawasiliano vizuri, kwao ikafahamika kuwa mimi ndo naishi naye. Katika harakati harakati za hapa na pale na kuzoeleka na wale washikaji zangu ambao nimekwambia ndugu mtangazaji hapa Buza, nikawa nimepata kazi ya boda boda. Yani kuna tajiri alijitokeza akawa amenikabidhi pikipiki yake ili nifanye biashara ya kumfanyia kazi ya boda boda. Na mke wangu nashukuru Mungu akawa anakula anavaa, kwa kila kitu nikawa namhudumia vizuri tu, na maisha yanazidi kuendelea na akazidi kunenepa. Basi mwanamke wangu alipokuwa anakaribia kurudi akawa amenipigia simu, mume wangu, mimi huku kuna mtoto wa yani mtoto mjomba wangu mkubwa, binamu yangu, yani ana matatizo, anasumbuliwa, yani kuna tatizo linamsumbua. Kwa vile huko mjini kuna hospitali kubwa kubwa, nilikuwa nahitaji nije naye ili tufanye mpango tumpeleke katika hospitali aweze kutibiwa, kwa sababu huku vijijini huduma ni ndogo sana. Kiukweli nikamuuliza kwanza mke wangu, unaona huku mazingira ambayo tumepanga hiki chumba ni chumba tu na sebule, kwa hiyo inakuwa kuaje hapo? Mke wangu akawa amenielekeza kwamba haina shida yoyote, kwa sababu anakuja na matumizi yake, na taratibu taratibu na sisi tutakuwa tunamsaidia, haitakuwa shida sana, anaweza akalala hata hapo sebuleni tu. Mimi kwa vile binadamu na nampenda sana mke wangu, nikamkubalia, nikamwambia sawa mke wangu, njoo tumsaidie tu. Ikapita kama siku mbili hivi, mke wangu akawa amesharudi nyumbani, amekuja na yule mtoto wa mjomba wake, nikamkaribisha kwa ukarimu mzuri sana.
Nilirudi nyumbani siku hiyo jioni, ndo nikapata muda wa kuongea na shemeji yangu kitu gani ambacho kinamsumbua zaidi, ambacho mpaka kimemfanya aje huku mjini ili tuweze kumsaidia apate matibabu. Amenielekeza kwamba yeye anasumbuliwa sana na kiuno, yani huu uti wa mgongo unamsumbua sana, anakuwa anashindwa kufanya mambo yake, mpaka kutembea vizuri wakati mwingine akawa anashindwa. Nikampa moyo shemeji yangu, nikamwambia usijali, tatizo leo ni dogo tu, kuna utapata matibabu vizuri tu na tutashirikiana vizuri, utapona tu shemeji, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa amenizidi umri kidogo, tutasaidiana, utapona tu. Basi maisha yakaendelea hivyo, tukawa tunazidi kuishi kwa furaha na amani, upendo, kwa sababu nilikuwa naenda kwenye kazi zangu narudi nakuta hali ya furaha kabisa ndani kwangu, familia yangu iko vizuri hivyo hivyo, na mjomba yule tukawa tunazidi kumpa huduma hivyo, maisha yakawa yanazidi kusonga. Na mimi huku kijiweni kwangu nikawa nimeshawapanga marafiki zangu ili twende tukahakikishe ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu mpaka muda huo nilikuwa sina uhakika na ni kwa sababu tu ya maneno ya watu. Basi baada ya muda hivi ifikapo mchana hivi, kiukweli ndugu mtangazaji, kila siku mchana ikifika mchana kama saa 7 saa 8, mimi lazima nipate tenda ya kwenda kuwabeba wanafunzi wa shule ya jirani hapa Kitunda na warudisha nyumbani kwao. Na kila ifikapo huo mchana lazima mke wangu awe ananipigia simu, ananiuliza uko wapi mume wangu, upo kazini saizi au umeshapata kazi hapo unampeleka abiria? Lazima awe ananiuliza hivi kama kawaida. Yani mke wangu akawa amenipigia simu, mume wangu vipi, uko wapi, nampeleka abiria. Kwa hiyo vipi, nikuandalie chakula gani? Nikamwelekeza pale chakula cha kuniandalia, nikawa naendelea na safari ya kumpeleka huyo mtoto. Baada ya kukata simu tu, mke wa rafiki yangu naye akanipigia simu, bwana shemeji, muda huu ndio tunaweza tukafanya hicho kitu, unaweza ukaja. Kwa kweli ndugu mtangazaji, nasikitisha sana. Baada ya kugonga mlango kwa muda mrefu sana, mke wangu kweli akaja akafungua mlango, lakini ni kama mtu ambaye amekuja kufungua mlango achungulie ni nani ambaye anagonga mlango. Basi kile kitendo cha kufungua mlango kidogo tu, na mimi nikausukuma mlango. Ndugu mtangazaji, yani mwandishi, inasikitisha sana. Nimemkuta mke wangu akiwa yani kaloa jasho na akiwa amevaa nyuma tu. I say, yani inasikitisha sana ndugu mtangazaji. Yani sikumbuki nilimuongelesha nini wala yeye aliniongelesha nini. Mimi nilichotaka kujua nini tu ambacho kilikuwa kinaendelea ndani. Nikaenda moja kwa moja hadi chumbani kwangu ndugu mtangazaji, yani inauma ndugu mtangazaji. Yani mechi iliyokuwa inachezwa hapo inaonekana ilikuwa sio ya kitoto. Kwa yule shemeji yangu hakuweza hata kuvaa suruali wala nguo ya juu. Kwa nilimkuta kama alivyozaliwa. Yani sikuamini kusema kweli, kwa sababu ilikuwa vululu vululu. Marafiki zangu walivyoingia ndani, yani nikaa, yani hata mimi mwenyewe kuongea nikawa nashindwa nifanye nini, yani nini ambacho nianze kukifuata. Na yule shemeji yangu ukiangalia kanizidi umri, afu anakuja kunifanyia kitendo kama kile. Yani yeye mwenyewe yule shemeji yangu, si nilotambulishwa kuwa ni shemeji yangu, yani akuwa anashindwa hata kuvaa, yani akashindwa hata kuvaa hizo nguo zenyewe. Na mimi nilivyokuwa tena na sina hata jinsi ya kufanya, wale marafiki zangu ambao wameingia pale ndo wakasema ngoja tuchukue ushahidi tu. Wakaanza kumrekodi yale mambo yote ambayo yametokea, yani vile vitu ambavyo vimefarangana farangana na yeye mwenye jinsi alivyo, ili tu upatikane ushahidi. Ndio hiyo video ambayo mwandishi nimekuonyeshea hapa. Kwa vile mtoto kwa muda ule alikuwa hajarudi bado shule, kiukweli tukafanya nani pale za kwenda polisi, na kama unavyojua askari polisi kwa kesi za fumanizi wanakuwa hawazifuatilii sana, wanakuambieni tu mwende serikali za mitaa sijui au kwa mjumbe mwende mkamalizane huko, kwa sababu alivyoondoka alikuwa amekimbia. Pia nikajaribu kuulizia kwa marafiki zake au kwa ndugu zake wote huko nyumbani kwao, wamesema hawajamuona, na namba zake za simu nikipiga hazipatikani ndugu mwandishi. Yani sijui mahala alipo mpaka sasa hivi hapa. Niliwahi kupata tetesi tu kwamba ameonekana maeneo ya Chalinze huko, sijui anauza baa, sijui anauza suma mantilie. Nikaachana nazo tu hizo tetesi kwa sababu hazitanisaidia tena. Kiukweli niseme ukweli wangu kutoka moyoni mwangu, sina kinyongo chochote kwa sasa, kwa sababu ni yalishapita na nimemsamehe kwa moyo wote mwanamke wangu.
Kwa mfano ikitokea mke wako anakusikiliza sasa hivi, una jambo gani la kumwambia?
Yani ni matukio mangapi ambayo watu wanakuwa yanatokea kama hivi. Kwa hiyo yani kiukweli mimi sina kinyongo chochote. Kama yeye anahitaji kurudi, tusameane, tutaenda tutacheki afya na tutaendelea na maisha mengine, kwa sababu mtoto tayari ameshakuwa na anazidi kuniuliza baba, mama yuko wapi? Anahitaji malezi ya mama na yeye mtoto.